Sote tumeona kwa ujumla kazi inafanyika, lakini kasi yake hairidhishi hata kidogo. Kwa nini? Kwa sababu hapa ambapo ameshapanga mawe, tunafikiri angekuwa na timu nyingine huko alikotoka anaweka mchanga. Fundi inasubiri nini kuweka mchanga kule mpaka umeweza kupanga kipande hichi hapa? Haisubiri, haitegemei kuweka mchanga kule, kwamba ukiweka mchanga hapa bado vinakuwa vimeshaharibika. Lakini anayeleta kifusi tunamtaka alete kifusi, na mpelekeni taarifa kwamba hii kazi anayoifanya kwa taratibu hivi sio kasi ambayo daktari anaitaka, sio kasi ambayo Mheshimiwa Rais anaitaka, sio kasi ambayo sisi tunaosubiri mradi huu tunaitaka. Tunataka kasi ambayo inaendana na mahitaji. Tunataka tumalize mradi huu mwezi wa 12, lakini kwa kasi hii ikibaki hivi hivi hatuwezi kumaliza. Kwa hiyo agizo la kwanza, mafundi wote waliopewa mikataba ya kujenga wajue kwamba hii kazi inafanywa kwa force account. Maana ya force account, tunampata local fundi ambaye atakuwepo site muda wote, sio mkandarasi ambaye anaacha mafundi wasaidizi afu yeye hayupo. Kazi ikiharibika, manake huyu ambaye amebaki msaidizi hatuna mkataba naye. Tunamtaka mwenye mkataba awepo kwenye eneo la ufundi. Kwa hiyo watumie salamu. Kama hawezi kuja kama ambavyo Wambura na safi safi sana, ni bora akatuambia kazi imemshinda, aachane nayo tupate mafundi wengine. Imeeleweka? Lakini aliyepewa kazi ya kutuletea moram asicheleweshe. Mvua ikinyesha ataanza visingizio. Naye tunamtaka aongeze magari, alete moram kwa wakati. Ikiwezekana ndani ya siku mbili hizi hapa tuwe tumeshaachana na kudaiana mtu ambaye tumempa kazi kuleta moram. Moram hapa ipo ya kutosha. Hata hii hapa naona mmechimba kutoka pale, uongo? Tumechimba kutoka pale. Tumepunguza gema la barabara ile hapa. Sasa kuileta hii hapa inahitaji nguvu kazi kubwa sana. Kama sio uzembe unaoendelea kwenye eneo hili la wa huyo ambaye tumempa kazi ya kuleta moram. Sitaki hata kumjua jina, lakini nataka moram hapa. Then hapa issue ni moram, sio nani analeta moram, si ndio? Lakini tunamtaka mafundi wote kuanzia ana, kuanzia Wambura, si kuanzia nani, kuanzia wa maji kama wapo, yani jina lake lolote ile tunamtaka awepo hapa. Na jioni tutapita. Kama wako hapa mjini waambieni mchana tutapita. Tutakagua mradi huu kama kunywa dozi ya Panadol asubuhi, mchana na jioni, masaa manane, masaa manane tuwaone hapa. Na kwa sababu tumechelewa, fungeni taa, umeme upo hapa tayari. Fungeni taa. Mtengeneze kazi hapa mpaka na usiku. Kwenye site za Wachina kule kazi inatembea mpaka na usiku, ndio maana wanamaliza, lakini kwa ufanisi, kwa sababu kuna taa, kuna mwanga na umeme upo wa kutosha. Hatuna tatizo na umeme hapa. Tunaelewana? Jambo la tatu ni watake RUWASA na ile timu ya watumiaji maji wako hapa Majalila waimarishe na kuboresha huduma ya maji kwenye eneo hili. Maji yapo ya kutosha kwenye kisima. Amechimbwa Dr. Samia Suluhu Hassan, hajaweka maji pale ya kukatakata, ameweka maji ya kutirika masaa 24 kwa siku. Kwa hiyo ninyi hamwezi kuwa mnalia eti maji yameshindwa nini kupanda kwenye matanki, labda uwepo uzembe ambao tunataka maji yanayotirika muda wote. Kwa hiyo RUWASA hakikisha maji yanakuja hapa ya kutosha. Na ninyi wekeni matenki, ikiwezekana chimbeni na mengine chini, muwe na vitunzio vya kutosha. Ikitokea kuna hitilafu imejitokeza, hapo ndipo sema sasa labda bomba limekatika, wanatengeneza, ndio sema kama maji haji. Lakini bomba lijakatika, hakuna maji kusema yamefungwa. Tunaelewana? Na ninyi ambao mmewapa leo, muandikie barua ninyi uliowapa kazi kwamba maelekezo ya serikali, kila fundi aliyepewa mkataba awe site anajenga na kusimamia wanaojenga. Hawa sio wakandarasi. Haikuwepo maana ya kufanya kwa force account. Tunaweka mkandarasi yeye yuko Dar es Salaam, yuko Dodoma, yuko wapi, yuko wapi? Hapana. Kwa hiyo kuanzia leo kama wako Mpanda, kama wako Majalila, na bahati nzuri tulishiriki kwenye vikao vile vya mwanzoni. Tuliwaambia mtakaopata kazi mhakikishe, wakasema ndio tutatekeleza. Sasa mbona hawapo tena? Kwa hiyo tunawataka hayo. Tunawapongeza kwa kusimamia, lakini kasi bado sio yenyewe. Mwezi wa 12 sio mbali. Sitanyesha mvua hapa, nasema mvua mara njia ipitiki, no. Kwenye wakati ambapo ni wakati mzuri hatufanyi, tufanye. Na jioni hapa tutakagua. Das.
Ndio.
Sisi tunaweka kambi hapa. Tunaweka kambi hapa. Tukimaliza kula chakula cha usiku tunateremka hapa. Tunaweka kijiwe hapa. Bahati nzuri tunaishi tu hapa hapa. Kwa hiyo sasa hivi mko sasa kwenye mdomo wa mamba rasmi kuanzia leo. Kwa hiyo mafundi hao waliopewa kazi watafuteni kwenye simu. Watumieni WhatsApp, watumieni Instagram, watumieni kwenye Facebook, wanaitwa site.
Chuo hiki kikifunguliwa, kwanza kuna vijana wengi ambao wana fani zao ambao wanahitaji kupata fani kama udereva, ufundi, Ila sehemu ya kwenda kupatia hizo fursa hawana. Kwa hiyo kama mojawapo itakuwa imetengenezwa sehemu hii chuo jirani, kijana anatoka hapo anakuja kupata kusoma na kujiendeleza na kupunguza uzembe kazi na uzururaji wa vijana. Pia huyo kijana akishasoma ataenda kufungua ofisi ya kwake ya kazi, naye pia atachukua vijana atawapeleka pale ofisini kwake, watapata kazi na kisha watakuwa wanajipatia riziki ndogo ndogo, na pia na wenyewe watakuwa wamepunguza uzembe na uzururaji.
Tutakuwa kwanza tumepunguza watoto wale wa mtaani, mabinti, vijana, tutakuwa tumepunguza uvutaji bangi wa vijana na watoto wa kike kujiuza, maana asilimia kubwa watoto wakifeli hawana pa kwenda zaidi ya kujifunza cherehani, na walio wengi wanabaki kuwepo mtaani.